Mwanadamu ndiyo kiumbe bora aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Vyote vilivyomo hapa duniani, jua, mwezi, ardhi, bahari, mito, milima, mimea, wanyama, samaki, vimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe mwenye utashi, hisia na uchaguzi. Sifa hizi zinamfanya mwanadamu huyu awe na lengo maalumu katika maisha yake. Mwenyezi Mungu anasema, ambaye ameumba umauti na uhai ili awapime ni nani mwenye matendo mazuri zaidi. Maisha yetu hapa duniani ni mtihani. Matokeo ya mtihani huo ni siku ya hesabu. Wengi wetu hatuna uhakika wa kufaulu mtihani huo, lakini hawa ndugu zetu tunaowaona wamepewa neema ya upendeleo maalum na Mwenyezi Mungu. Wamefaulu mtihani huo kabla hawajaufanya. Maneno yao, matendo yao yote yana msamaha maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, tunachokiona kwao sio adhabu, wala sio mkosi, wala sio balaa, wala sio ulemavu, bali ni huruma na hekima za Mwenyezi Mungu kwao. Mimi na wewe ndio tuko katika mtihani. Je, tutakufuru au tutashukuru?
Kusamehewa ama kuhurumiwa ndio malengo yetu sote, na msamaha ama huruma bora ni ya Mola wa viumbe aliyetuumba atakavyo, na kila mmoja akampandisha kwa daraja yake, akatutahini kwa kila njia ili tuipate pepo yake. Hakika kila sifa njema ni zake, hajapata tokea wala hatotokea mfano wake.